Unaangalia Boss TV.
Mimi naitwa Joyce Kiteleja, mwenyekiti wa mipango na uchumi katika tawi langu la Vingunguti wakali wao.
Mama wa Yanga, naona umepigilia hii jezi yako. Nani amekudesignia hii?
Designer mimi mwenyewe.
Nini kilikufanya mpaka ukadesign?
Unajua sisi Yanga tuna upendo na kila kimoja. Cha kwanza, jezi hizi zimetapakaa kwa kila mmoja. Nikasema leo Big Star tutawavaa vipi? Hebu naomba nitoke kitofauti. Na nimetoka kitofauti, niko mwenyewe katika uwanja huu wa Taifa.
Na umependeza.
Asante na shukuru.
Mama wa Yanga, tuambie mama, wewe ni mama. Nini kimekusukuma mpaka ukaipenda Yanga?
Mama, mimi naipenda Yanga kwa sababu imenileta hapa. Mimi ni mwananchi. Ukiangalia nchi yangu mimi ni ya kijani, ya bluu, nyeusi na njano. Ya nchi yangu mimi iliyonileta hapa ambayo ni Yanga. Mimi ni mwananchi. Hakuna rangi nyekundu hata siku moja. Haipo rangi nyeupe hata siku moja. Rangi nyekundu ina kwamba sisi tumemwaga damu, hatujawahi kumwaga damu. Hao wenye nyekundu sisi tumewazaa sisi hapa wananchi. Wakakimbilia polini kwa ajili ya nini? Ya tamaa zao, wakaenda kunywa nini? Kula majani. Hasa sisi wananchi, kwa sababu sisi hatujawahi kula sembe hata siku moja, tunakula miogo kila kukicha, na miogo ndo inatukuza na kutupa nguvu. Mwenyezi Mungu huyu aliyejua kwamba mihogo hii inawatia wananchi nguvu, wananchi wote wa Tanzania, wenye nyekundu, wenye kijani, miogo hii ndo inayotuleta hapa Taifa leo.
Mama, una familia nyumbani?
Mimi nina familia ya watoto, wajukuu na wadogo.
Familia yako inakuchukuliaje ukiwa unashabikia?
Mimi familia yangu, watoto wangu, mimi nimezaa watoto wawili wa kiume wote, na wote ni makamanda. Mmoja ni Simba, mmoja ni Yanga. Yule Simba mimi namshawishi kila siku, tukishinda namwambia leo hakuna kula. Yaani tukifunga namwambia leo hakuna kula. Kale kule Msimbazi, kale Msimbazi.
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi hapa ambayo nimeizaa Msimbazi na wewe nimekuzaa, wewe utakula leo Msimbazi, sisi tunakula Jangwani. Na Msimbazi wanakula majani.
Nani?
Sisi hapa Jangwani tunakula mihogo. Kwa hiyo hataipata mihogo miaka 100.
Kwa mama, unahisi unamtendea haki kwa sababu naye ni mapenzi yake kuwa kule?
Mimi namtendea haki. Haki ipo pale pale kwa sababu mimi ni mzazi. Na mzazi huwa hakosei hata siku moja. Sijui unanielewa? Ndivyo.
Asante mama.
Nashukuru pia.
Unaangalia Boss TV.